Lakini kwa sasa hivi msaada pekee ninaohitaji ni na ule kurudisha mgonjwa nyumbani.
Ukimrudisha mgonjwa kijijini, anakwenda kufanya nini? Nakumbuka kuna wale mabinti wawili nilikwambiaga, hasa kuna ile story nilikwambia kuhusiana na yule dada anayemgonga gari. Yule mkubwa ndio nimempenda sana na ndio chaguo langu.
Pale hospitalini pana mama mmoja anaugua sana, naguswa, najikuta nataka sana kuwasaidia.
Kuna jipya ambalo limetokea kuhusu mdogo wako Hans kwenda kumsaidia mgonjwa alikutana naye huko. Umesikia?
Hii familia sio inaelekea wapi? Yalikuwa ya Hansi hapa, sasa unaambia habari za David. Mbona unanichanganya watoto?
Mama, lakini mimi nahisi kaka David yuko sahihi kabisa.
Wasiwasi wa mke wake ni wa kuzingatiwa. Hawakulelewa pamoja, huwezi kujua udhaifu wake. Asije akawa sumu katika ndoa.
Hilo nalo la kuzingatia.
Eh.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za hapa?
Nzuri. Saa huku kutoka?
Ah, salama. Mbona mmekaa kama mlikuwa mna kikao kizito sana? Kuna nini?
Tuko tunaongea kuhusu habari zenu. Na sijui wewe umeongea vipi na mke wako kuhusu maagizo ya babako.
Mama, masuala ya mimi na mke wangu nimeshayaweka sawa. Nafasi ipo, sidhani kama ni tatizo. Alafu nyumba ikiwa na watu mama, ndio inakuwa na baraka. Isitoshe katika kipindi hiki ambacho watoto wako shule, sidhani kama kuna tatizo.
Ehe, unasemaje?
Mama, mimi naafikiana kabisa na nyinyi wazazi wangu na sina sababu ya kupingana na nyinyi. Kama mmekubaliana hamna tatizo, na ilikuwa hakuna haja ya kuniita kuniambia, mngefanya tu maamuzi.
Ah, mwanangu, wewe ni mtoto wetu, alafu tumekulea. We sio kama boga labda useme labda umeenda sokoni limeuzwa bila lenye kujua. We ni mtoto wetu bwana. Kwa hiyo tumeona bora tukuite tukwambie.
Mama, mimi yule kijana nimemwafiki. Wala sina sababu yoyote ya kupingana na nyinyi wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nakubali.
Kama umemwafiki tunashukuru. Kwa hiyo ujue wakati wowote, muda wowote, saa yoyote, Panaweza pakatokea kitu chochote hapa nyumbani. Mama yako tena hapo. Ah, mama akapata baba, baba akapata mama. Mbona utanitambua kama mama Zambe hapa kijijini?
Mama bwana.
Ala.
Kijiji chote kitapata habari.
Nitapata habari mwanangu.
Mama bwana. Mama, mimi naenda jikoni.
Haya.
Sawa, lakini unapochukua maamuzi lazima muwe mmejiridhisha, kwa sababu moyo usitao huwa ni uganga.
Mama, mi sioni kama kuna kitu cha kuhofiwa, kwa sababu mtu anavyokuja kuishi nyumbani kwako anafata taratibu zako, na kama ikitokea tumeshindwana sio kesi. Na sidhani kama kulipa deni la tendo lililotokea kwenye maisha linafutika. Sawa, unaweza ukalilipa, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba limekwisha kutokea.
Ya, mi nadhani yuko sahihi kabisa kaka David. Na huo ndo wakati sahihi kabisa wa kumlipa mtu kwa matendo.
Haya, hayo ni ya kwao. Ehe, kuna jipya ambalo limetokea kuhusu mdogo wako Hans kwenda kumsaidia mgonjwa alikutana naye huko. Umesikia?
Mama, mi ndo mtu wa kwanza kulisikia hilo. Sijui sasa upande wa baba yeye kasemaje.
Wewe ongea naye atakwambia.
Aya, mi niko nje.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Baba, nafikiri Ansi ameshakwambia nini adhima yake,
Ya, amenifahamisha na nimemwelewa. Yeah.
ila mi nimefikiria kwa engo tofauti kidogo. Unajua kila mtu kwenye kazi anayoifanya huwa anaacha alama kama signature,
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu,
Ana, vipi?
wamepoteza imani.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Hali yake ndo kama vile ulivyoiona, hamna unafuu wowote kwa sababu hamna tiba yote iliyofanyika.
Nadhani kikubwa ni sisi kuendelea kuomba Mungu, na kuna mipango ambayo mimi naifanya, ikikaa sawa, basi nadhani tunaweza tukapata jibu juu ya hili ambalo linamsumbua mama. Kikubwa ni ustahimilivu tu na kuomba. Tafadhali naomba shika hii. Yeah.
Kumbe yu mwenzangu
na imani kabisa wewe kama daktari bingwa watu wanakukumbuka kwa alama uliyoiacha. Kwa hiyo nadhani hata yeye hiyo itakuwa ni signature yake.
Here we are. We have another wise man here.
Yeah, so nadhani kama nafasi ipo tumpe tu support. How do you see?
Yeah, tumpe support. Kama nakubaliana na wewe.
Kwa kiasi at least kitakusaidia kuweza kupata sehemu ya kulala na chakula kwa leo.
Nashukuru sana kwa ukaribu wako.
Usijali. Ila kikubwa tu ninachotaka ni kuona furaha yako kwanza. Wala huu sio wakati sahihi wa kunishukuru mimi. Sawa? Ila kwa sharti moja tu. Nakuomba sana usikate tamaa. Okay? Usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Sawa? Mimi nipo ndani.
Hivi huyu ni binadamu au malaika? Mbona kama siamini ninachokiona? Dunia ya leo ina watu wa aina hii kweli?
Tele 1 2 3 4. Tele 1 2 3 4. Kachuri.
Ana.
Tena nitakuja kufundisha mchezo mwingine.
Subiri kwanza. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi Dazambe, ndo unaolewa?
Kwa hiyo mimi nitabaki mwenyewe hapa nyumbani.
Usijali mdogo wangu. Unajua kwa kawaida hapa kijijini kila msichana ikifikia wakati fulani inabidi aondoke kwa wazazi wake. Hata wewe pia ikifika wakati itabidi uondoke nyumbani kama nitakapoondoka mimi. Kwa usijali. Sawa?
Lakini ukiondoka mimi nitakuwa nacheza na nani? Nitakuwa mpweke sana.
Usihofu mdogo wangu.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo.
Likizo si zipo? Utakuwa unakuja mara kwa mara, utakuwa unakuja kutembea, hata mimi mwenyewe nitakuwa nakuja huko. Kwa hiyo usijali, sawa?
Lakini Dazambe, nataka ukiolewa twende wote.
Kwenye hilo sina maamuzi ya moja kwa moja, nisikuongopee mdogo wangu. Lakini tutaangalia kama itategemea, kama itawezekana tunaweza tukaondoka wote. Ila kumbuka wewe bado uko shule. Maliza kwanza masomo, sawa? Sasa kesho nitakufundisha hadithi mpya. Ukienda shule kukatambe, yani ujifanye wewe ndo mtunzi.
Umeshaanza na stori zako za uongo.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Sawa, najua kwa sababu hayupo kijijini na wala sijui wapi amekimbilia. Okay, nimekuelewa. Najua sijui kama wapi ambapo anaweza kumpata. Na nafahamu kwamba alikuwa hajui kama mamake anaumwa amepelekwa hospitali. Yeah. Na sijui kama atakumbuka kunitafuta, anaweza kapuuzia, maana hali yake ilikuwa ni mbaya kidogo. Okay. Okay, nimekuelewa ndugu yangu, maana sitaki kuwa kikwazo katika hilo. Yes, na pia unajua nitaweza kuingia kwenye matata, kwenye matatizo kabla sijafikia hadhi ya ndoa yangu. Sawa sawa, lakini pia naamini kwamba hatakuwa ni tatizo katika hilo. Sawa, nashukuru sana kwa kunipatia taarifa. Na asante sana. Haya.
Kijana wangu samahani sana. Naomba kuongea na wewe japo kidogo tu.
Haina shida. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Samahani, bila shaka unaelekea mjini. Oh, asante sana. Mimi nilazimika kurudi huku kijijini kwa ajili ya kuweka mambo yangu sawa na kukidhi mahitaji ya mke wangu ambaye yuko kule hospitali. Sasa amehamishiwa hospitali ya mkoa. Sasa nalazimika kurudi mjini, japokuwa huku ambako nilikuja kuhangaikia chochote, mambo yangu yameharibika kwa kweli.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Warembo wangu, mwaka huu nataka tunibadilishe mtindo wa biashara. Mpo? Mwaka huu nyinyi wote nitawapeleka Dubai.
Mama, yani katika siku umegonga penyewe.
Ni leo. Hivi nani asiyetaka?
Yaani mama, katika siku ambazo nilikuwa nalala najiona niko hapo ni Dubai.
Kila kitu kinaenda na wakati. Kama nilivyoambia, tulieni tu.
Yaani tena tukirudi huko hakuna tena kupanda daladala. Ni mwendo wa
Kwani Lili, wewe una mpango gani? Maanake wewe tunaona tu uko kimya.
Karibu.
Ndio.
Sawa mzee wangu, nimekusikia. Kwa ulikuwa unahitaji mimi nikusaidie nini labda?
Shida yangu kubwa ni moja tu, ni kunipa lifti ya kwenda kunishusha mjini babu, kama hutojali.
Sawa. Nafikiri haina shida hilo, unaweza kupanda.
Ndio. Asante sana. Nizunguke huko eh?
Anna, kwa nini uko hapa? Unafuata nini hapa? Wewe hujui kama una matatizo wewe?
Nahitaji kuongea na wewe madam. Nina jambo very serious.
Uogopi kukamatwa? Wewe hujui kama una matatizo?
Sijali chochote kwa sasa. Ninachohitaji ni kuongea na wewe kwa faragha.
Haya. Twende. Clara, nini kimekuleta hapa? Unajua swala lako limeshakuwa kubwa.
Madam, sina namna nyingine, maana wewe ndio mtu ambaye unajua kila kitu.
Unajua ujio wako hapo umenitia hofu. Muda huu uko hapa, naamini kabisa serikali inajua wewe uko hapa. Hebu niambie shida yako nini?
Madam, mama yangu ni mgonjwa. Alafu toka tumefanya ile tukio, sijawahi kumwona Joe na wala sijawahi kusikia chochote kutoka kwake. Na nina uhakika kabisa zile pesa alizichukua. Na huo uhakika pia na wewe unao.
Mimi ninachokijua wewe najua mnawasiliana. Mimi sijawahi kumuona kabisa wala sijui yuko wapi.
Madam, nina uhakika unajua fika kwamba hakuna mtu yote anayekujua vizuri zaidi yangu. Na nina uhakika hata wewe najua mnawasiliana vizuri tu ila mnanizuga. Sasa mimi siogopi chochote kwa sasa hivi. Yaani hata hao polisi naweza nikaenda nikajisalimisha mwenyewe, alafu muone hayo mambo yenu nitakavyoweka wazi huko.
Anna, usifanye hivyo. Pamoja na matatizo yote, sisi bado ni timu moja.
Ninachotaka kujua ni kimoja tu. Nitapata hiyo pesa kuenda kumpeleka mamangu hospitali au la?
Nitakusaidia Anna, lakini nipe wiki 2. Nijitafute tafute, nikipata nitakupigia uje uchukue.
Wiki 2? Wakati mamangu anahitaji matibabu ndani ya siku hizi 2.
Basi naomba nipe siku 3. Huyu msichana mbona amekuja kwa kujiamini namna hii? Huu sio wakati wa kufanya dharau.
Halo?
Hello John. Kuwa chuga chuga. Ana Clara amekuja hapa
Inaonyesha yuko tayari kwa lolote lile. Jo, unanisikia lakini?
Nakusikia madam, na nilimpa lift baba yake leo na hapa sasa hivi yupo anaelekea hospitali, na sidhani kama anafahamu swala lolote kuhusiana na upotevu wa fedha.
Hilo lisikupe imani bwana, kwa sababu kujipa imani kwa hilo ni sawa na mtu kutandika mkeka kwenye bahari iliyokubwa. Muda wote maji yanaweza kukuzingira bwana.
Una maana gani madam?
Maana yangu tunatakiwa kuwa makini zaidi ya sababu hakuna mtu anatujua zaidi ya Anna Clara. Unanielewa?
Sawa, mimi nikutoe off madam, uendelee na mambo yako. Na nilishakuelezea kuhusiana na mipango yangu na sasa hivi nimeshaianza na inaendelea vizuri. Kwa hiyo usiwe na shaka.
Maliza mipango yako, ila ukikaa ukijua tuna tatizo na tunatakiwa kudili nalo haraka iwezekanavyo. Ila kitu kimoja tu na kuomba usiku huu tukutane sehemu tofauti na hapa kwangu tafadhali.
Nyie. Ujio wa Anna Clara hapa si wa heri.
Sio waheri kwa kivipi madam?
Ameleta taarifa sio nzuri hapa kwenye eneo letu hili. Muda wote tunaweza tukavamiwa. Kwa maana hiyo basi, kila mmoja wenu anifuate ofisini sasa hivi. Nitawapatieni pesa mtafute mahali pa kujificha.
Kujificha tena?
Na hii hali mama, tunaenda kujificha wapi na ukata kama huu?
Yaani
Tutawezaje kusurvive yani?
Na itachukua muda gani mama? Tunaenda wapi?
Hebu ongea kitu ambacho tutakuelewa tafadhali.
Nadhani mmenielewa. Nataka kila mmoja wenu sasa hivi akafungashe kila kilicho chake. Sawa sawa? Awe tayari. Nitawapitia muda si mrefu.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Mama, mwana mke wangu unaendeleaje sasa hivi?
Oh, oh, oh.
Oh, pole sana.
Dunia imenizonga,
Pole sana. Mimi ndio nimerudi jioni hii. Mungu atakusaidia tu.
Mzee, muda wa kuona wagonjwa umeisha, hivyo nilikuwa naomba uondoke.
Kijana wangu, unajua kwamba niko nje ya utaratibu. Lakini siku nyingi nilikuwa kijijini, hivyo nimeona leo siwezi kupata pale kwa usingizi bila kumtupia jicho mke wangu hapa.
Sawa, umeshamuona mkeo yuko salama, hivyo nilikuwa naomba uondoke, utarudi kumuona tena kesho.
Nashukuru taarifa yako nzuri hiyo, na nimefurahi kusikia kwamba mke wangu yuko salama. Asante sana.
Sawa, karibu.
Haya.
Sasa mzee, ndo.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.
Nitakuona kesho eh?
Oh, oh, oh.
dunia imenizonga, mitihani imenishinda.
Nimeongea na mzee na akaniambia nimpe muda kidogo, isipokuwa anachoshukuru amenielewa.
Wewe kinachokusibu hasa utake kujua ya kwangu ni nini? Na unajua tatizo letu ni lipi?
Hilo tatizo ndo nalotaka kulijua hapa.
Yaani wewe umeongea na mzee, amekwambia umpe muda, wakati Hansi amekuja na mtu tena mtu baki, hamna hata uko naye, hata sio ndugu yenu, lakini swala lake tayari limeshaanza kufanywa kazi.
Kwamba kuna tatizo gani ambacho kinakufanya wewe humzungumzii Grace, huongei mambo yanayomhusu Grace, zaidi umejikita kwenye maisha ya watu wengine.
Ila yeye kama yeye Anna Clara ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kibaya.
Anna Clara alitakiwa atuogope sisi na sio sisi tumuogope yeye.
Kuna msamaria mwema ametokea na yuko tayari kusimamia matibabu ya mama.
Rekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji,